Haya, kumekucha na tunaendelea na mwendelezo wa taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kutufikia. Basi na mimi sio mchoyo na hakikisha na kusogezea kwa ukaribu zaidi ili uweze kufahamu yale ambayo ameweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans kupitia kwa mmoja ya viongozi ametoa ufafanuzi na utamsikia hapa juu ya tuhuma ambazo ziko kwamba Mwinyi Zahera ndiye ambaye anatajwa huenda akawa ni chanzo cha baadhi ya wachezaji hawa ambao wameachana nao kuweza kuondoka kikosini Young Africans, lakini pia zile pressure za mashabiki pamoja na wanachama juu ya kutaka uongozi ulioko madarakani uweze kujihuzuru, kwa maana kwamba uondoke na wapishe nafasi hiyo kwa ajili ya kuweza kuwapa watu wengine kuja kuiongoza klabu ya soka ya Young Africans. Iko vipi? Utafahamu hapa. Ni kukaribishe kama bado hujakaribia hivi, tayari umesha subscribe au bado? Kama jibu ni bado, basi nikukumbushe ujiunge na mimi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ni ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu mengi ambayo yameendelea kutokea kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ndo gridi ya taifa na ripoti zote naweza kuzipata hapa kila siku na kila wakati. Haya, nisiwe mwongeaji sana. Young Africans ambayo kwa sasa hivi inatajwa kwamba inawezekana ipo katika kipindi tena cha mpito kwa yale ambayo yameendelea kutokea ama kwa haya ambayo tunayaona yanatokea juu ya masuala ya baadhi ya wachezaji kuweza kuondoa kikosini na kuvunja mikataba, ile hali wakiwa hawajamaliza hata nusu ya mikataba yao ambayo walikuwa tayari wameshakwisha kuisaini ama wakati wanakubaliana kwenye dirisha kubwa la usajili lilivyokuwa limeweza kufunguliwa. Na haya yanakuja zikiwa tu ni siku chache, takriban mwezi mmoja hivi uliopita, baada ya uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans kutangaza rasmi kuweza kuachana na Papa Mwinyi Zahera ambaye alikuwa akikinoa kikosi hicho cha Jangwani kwa madai ambayo yalitajwa kwamba ameshindwa kufanya vizuri akiwa na kikosi hicho kwenye michuano ikiwepo ya kimataifa, lakini pia kushindwa kupata matokeo ya kuridhisha kwenye baadhi ya michezo ambayo Young Africans walikuwa wanaicheza. Hiyo ilikuwa ni sababu tosha ambayo iliyowapelekea uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans kuweza kufikia uamuzi ama maamuzi ya kuweza kuachana na kocha Mwinyi Zahera na kumteua Charles Boniface Mkwasa Master kuweza kuendelea kukinoa kikosi hicho kwa muda mpaka pale ambapo watakuwa wamekamilisha mchakato wa kuweza kumpata kocha mpya ama mwalimu mpya ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Mwinyi Zahera. Sasa baada ya Zahera kuondoka, yametokea mengine ya wachezaji ambao wameamua kuweza kuvunja mikataba yao kikosini Young Africans kwa sababu tofauti tofauti ama kwa sababu mbalimbali, na wa mwisho ambaye amethibitishwa pia kwamba hayuko tena kikosini Young Africans ni Juma Balinya, mchezaji kutokea pale nchini Uganda ambaye ameamua kuweza kuvunja mkataba na mabingwa hao wa kihistoria. Sasa kuondoka kwa baadhi ya wachezaji kwenye kikosi cha Young Africans kwenye wakati huu ambao ndo kwanza kabisa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara ikiwa iko mwanzoni kabisa, huku Young Africans wakiwa tayari wameshakwisha kucheza michezo 8 mpaka hivi sasa kwenye ligi kuu, inaingia kwenye ishu nyingine ama kwenye tatizo lingine la kuweza kuhakikisha sasa inatengeneza kikosi ambacho kitakuwa ni imara, na ni wakati gani wenyewe ndi wanajua ama uongozi unaweza kawa unajua kuhusiana na swala hili, lakini kikubwa ambacho mashabiki pamoja na wapenzi wa timu hiyo wanakitaka ni kuweza kuona timu hiyo ikifanya vizuri. Zengwe linatajwa ama Mwinyi Zahera ameanza kutajwa kutokana na haya ambayo yanaendelea kuondoka kwa wachezaji klabuni Young Africans mara baada tu ya Zahera kufukuzwa kazi na wachezaji nao muda kidogo umepita wameanza kuondoka kikosini. Anatajwa yeye na tuhuma hizi zinawezekana zikawa zipo ama inawezekana zikawa na ukweli kwa kulinganisha na namna ambavyo uongozi wa klabu ya soka Young Africans umeweza kulitazama, lakini wakiwa wanaamini kabisa kwamba wachezaji walio wengi walikuja kikosini Young Africans ambao hao ndio wa kigeni wameondoka. Kocha Mwinyi Zahera ndiye ambaye alipendekeza waweze kusajiliwa kwenye kikosi hicho cha Jangwani. Voice Kitaa TV imefanya mawasiliano na mkuu wa idara ya habari pamoja na mawasiliano kutoka kwenye kikosi cha Young Africans. Namzungumzia mtaalamu mwenyewe Hassani Bumbuli ambaye anazungumzia kwa undani kuhusiana na swala la Juma Balinya kuweza kuondoka kikosini Young Africans na kuvunja mkataba wake, na je, vipi kama klabu kwa sababu yeye ndiye ameamua kuweza kuvunja mkataba na mkataba wake ulikuwa bado haujamalizika, ni hatua zipi ambazo klabu utazichukua? Je, watamdai Juma Balinya kwa sababu amevunja makubaliano ama wataachana naye na kumsamehe na kumwacha endelee na maisha mengine kama kawaida? Lakini kuhusiana na tuhuma ama na yale ambayo yanazungumzwa kwamba mashabiki pamoja na wapenzi wa timu hiyo wamekuwa na presha sana juu ya uongozi ambao uko madarakani na kutaka uongozi huo kuweza kuachia ngazi na kupisha nafasi hiyo watu wengine waje kuja kuongoza kikosi cha Young Africans. Haya ni mazungumzo ambayo yamefanyika moja kwa moja na Hassani Bumbuli. Bumbuli, hebu tujuze kuhusiana na taarifa hizi za kuvunja mkataba na Juma Balinya.
Ni kweli tumefikia makubaliano ya kuvunja mkataba kati yetu na mchezaji wetu Juma Balinya baada ya kuwa yeye ameleta barua ya kuomba swala hilo litokee. Kwa hiyo kama kuna stahiki ambazo anatudai ikiwemo mishahara yake ya miezi miwili ambayo kama ambavyo mwenyekiti amesema kwamba wote watawekewa kwa kuwa walikuwa watumishi wa Yanga, basi hiyo atawekewa, lakini mingine ya kimkataba kwamba huyu amevunja mkataba alipe au huyu amevunja hiki alipe, basi hayo tumeamua tusameheane na mambo yaende.
Bumbuli, hebu tuambie, hamuhisi labda Papa Mwinyi Zahera anahusika kwenye hili? Maana mara baada yeye kuweza kuondoka haya ndiyo yameanza kutokea nayo ama yameanza kujitokeza.
Sisi hatuhisi, lakini hata kama kwa sababu ni wachezaji ambao aliwarecommend yeye, wengi aliwarecommend yeye waje hapa. Kwa hiyo tunaamini kama aliwarecommend anawafahamu. Kwa hiyo hatuhisi kwamba anawashawishi, lakini tunahisi kwamba wao wanafeel unyonge kwamba kocha aliyewaleta ameondoka, kwa hiyo pengine watakuwa hawana thamani ambayo pengine walitarajia kuipata ndani ya kikosi cha Yanga.
Kwa sasa wanachama wa Young Africans wanaonekana wapo kwenye presha kubwa na kuutaka hata uongozi pengine uweze kuondoka madarakani na kuweza kuwapisha watu wengine kuja kuiongoza klabu ya Young Africans.
Sidhani kama wana pressure kwa sababu na sijui kama pressure wanayo na pressure sijui inatokana na nini, kwa sababu tuko kwenye kipindi cha dirisha dogo la usajili ambao kinafunguliwa hivi karibuni. Kwa hiyo watulie, wasiwe na pressure, wasijipe pressure bure, kwa sababu tutafanya usajili kwenye kipindi cha dirisha dogo na kuna maeneo ya kimkakati ambayo yameainishwa kwenye usajili huu mdogo, na maeneo miongoni mwa hayo ni pamoja na eneo la ushambuliaji ambalo limeonekana butu kwa muda mrefu. Wamekuwa wakilalamika nafasi zinatengenezwa, lakini washambuliaji hawaweki mpira kambani. Kwa hiyo kwa hali ilivyo ni kwamba tutasajili striker, na kama wanaondoka mastriker, maana yake hao walioondoka ndo hao waliokuwa wanalalamikiwa kwamba hawaweki mpira kambani. Kwa hiyo tutatafuta watu ambao wenye uwezo wa kuweka mpira kwenye nyavu.
Haya ni mtaalamu huyo Hassani Bumbuli, wakati tukifanya naye mahojiano moja kwa moja akieleza kwa undani zaidi kuhusiana na hayo ambayo yameendelea kuchukua nafasi kwa undani zaidi kutoka kwenye kikosi cha Young Africans, na tunafahamu kabisa kwamba maswala kadha wa kadha ambayo yameendelea. Haya, tumesikia kutoka kwa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka kwenye kikosi cha Young Africans. Ameweza kuweka wazi na kusawazisha na kuweka mambo vizuri kabisa kutokana na kile ambacho kinaendelea. Sasa miongoni mwa watu ambao pia tumetafuta ama tumepenyezewa hapa akizungumza kwa undani kuhusiana na mambo ya kuvunja mikataba haya yakoje sasa kisheria, na huyu ni Musa kutoka Sports Tanza akizungumza kwa undani ama akiweka mambo vizuri kuhusiana na masuala ya kuvunja mikataba yakoje haswa.
Mengi.
Naam.
Kwa hiyo kwenye kanuni ambayo inasema mwenye mamlaka ya kuvunja mkataba ni kamati ya katiba, sheria na wachezaji. Kwa hiyo pale klabu itakapopokea barua ya mchezaji, na wakati huo kuna nakala inaenda kwa katibu mkuu wa TFF, na kama klabu haijarespondi maombi ya mchezaji, basi mchezaji yule atamwandikia katibu mkuu wa TFF kumuomba avunjishe mkataba wa mchezaji na klabu. Ndio tunavyofanya hivyo siku zote.
Na kama mkataba umeshavunjwa, ina maana pesa zake zinalipwa kama mshahara wake ulivyo, ama kutakuwa na faini kwa kumcheleweshea malipo yake?
Kwenye mambo ya mpira hakuna hicho cha juu na cha faini, hakuna. Kama alikuwa anadai mshahara wa milioni 10 kwa miezi mitatu, basi atapata hiyo hiyo milioni 10. Hakuna riba, hakuna riba huku kwenye michezo.
Naam.
Kwa hiyo atakachopata ndio kile kile ambacho alikuwa hajapewa ndani ya ile miezi husika.
Huyo ni Musa Kisoki, mwenyekiti wa Sport Tanza, ambaye umeweza kumsikia kwa undani zaidi akizungumza kwamba kumbe mambo yanatakiwa kuwa hivyo ama pale masuala ya kuweza kuvunjiana mikataba yanatakiwa kuweza kuenda namna gani. Nafikiri kila kitu kimezungumzwa hapo, kimewekwa vizuri ama vitu vimeweza kuelewekwa kwa uzuri zaidi, lakini kikubwa ni kwamba ndiyo mambo ambayo yameendelea kuchukua nafasi kwenye kikosi cha Young Africans ama kutoka mitaa ya Twiga na Jangwani. Na kama ilivyo kawaida yetu, basi tunaweza kuhakikisha kwamba yale ambayo yameendelea kutufikia ama yanazidi kutufikia, basi tunakufahamisha kwa ukaribu zaidi ili uweze kufahamu ni nini ambacho kimetokea na nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo imewekwa sawa swala la Mwinyi Zahera kwamba inawezekana na washawishi ama amewashawishi baadhi ya wachezaji kuweza kuondoka. Weza kusikia limewekwa wazi na Hassani Bumbuli na kuzungumzia juu ya hilo, lakini pia vipi pressure za mashabiki pamoja na wanachama wa klabu ya soka ya Young Africans kwa wakati huu juu ya uongozi ambao uko madarakani. Vyote vimeweza kuwekwa sawa ama vimezungumziwa kwa uzuri zaidi. Sasa hapa ni nafasi yako ama ni fursa kwako kuweza kuacha maoni yako juu ya taarifa hii na uandike kile ambacho kimeweza kusikika ama kwa mujibu wa vile ambavyo umeweza kusikia, huku Young Africans wakiahidi kupitia kwa Bumbuli kwamba watafanya usajili wa uhakika kuweza kuziba nafasi za baadhi ya wachezaji ambao ndio hao walikuwa wakilalamikiwa kwamba wameshindwa kuweza kupachika mabao kwenye michezo mbalimbali. Kwa hiyo kwenye dirisha hili dogo la usajili watahakikisha kwamba wanafanya vyema kuhakikisha wanasajili ama wanaongeza nguvu kwenye kikosi hicho kwa ajili ya kuweza kuendelea kupata matokeo, lakini pia kwa ajili ya kuweza kupata maendeleo klabuni Young Africans. Na masuala haya ama mambo haya ambayo yanaendelea, wapate tu mashabiki na wapenzi watulie, kwa sababu ni mambo ambayo yatapita ama ni mambo ya wakati tu. Kwa hiyo yatapita na mambo yatakwenda vizuri ama vitu vitakwenda vizuri vile ambavyo inatakiwa kuweza kuwa ama vile ambavyo watu wamezoea siku zote. Na nikukumbushe, dirisha la usajili sio mbali, linafunguliwa siku ya tarehe 16 ya mwezi huu wa 12, siku chache zijazo kuanzia hivi leo. Kwa hiyo wachezaji mbalimbali ambao wameanza kutajwa akiwemo Tariki Seif kutokea pale nchini Misri, anatajwa kuenda akatua kwenye kikosi cha Young Africans na kuja kuongeza nguvu ama kuja kuleta ushindani kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Lakini pia ikumbuke kwamba Young Africans wanayo bado michezo ya ligi kuu kulingana na ratiba ambayo imetoka, na fuatilia taarifa zetu mbalimbali, nitakufahamisha hapa kwenye michezo ambayo Young Africans wataicheza, lakini pia bado wana ziara ambayo Watakwenda pale mkoani Kigoma. Yote haya yatakuwa na kufikia kwa karibu zaidi kama tayari umeshajiunga kwa ku subscribe, lakini kama bado nikufahamishe ama nikukumbushe kwamba ujiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo unaruhusiwa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu mengi yanayoendelea. Nikutakie wakati mwema.